Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Lazima kwanza tujue tu kwamba siasa ni tofauti na familia. Unajua kwamba siasa tofauti na nini? Na familia. Slaa alikuwa katibu mkuu wa CHADEMA ambaye alifanya mafanikio makubwa sana kujenga brand ya CHADEMA katika masuala ya ufisadi. Lakini mke wake alikuwa CCM na haikuwa shida. Na alikuwa diwani wa CCM mkali kweli kweli kule CCM, na Slaa alikuwa mbunge wa CHADEMA mkali kweli kweli kule CHADEMA. Kwa hiyo haina uhusiano. Hata mke wangu, huu ni uamuzi wangu na yeye ana uamuzi wake. Na kwa hiyo uamuzi wangu mimi haumuathiri yeye kufanya kazi yake ya kile ambacho anakiamini katika CHADEMA. Kwa hiyo uamuzi wangu huu hauathiri kwa namna yote ile ufanisi wake wa majukumu yake kama mbunge. Sasa sijui CHADEMA watatafsiri vipi kutegemea na viwango sasa vya siasa katika chama husika, lakini kwa maoni yangu mimi simzuii kuwa CHADEMA, na kwa sababu yeye kuwa CHADEMA, mimi kuwa chama kingine tofauti na hicho, I don't see any difference. I don't see any problem kwa sababu hizo ni siasa, na sisi ndoa yetu hatukufunga kwenye chama, tulifunga kanisani. Ndoa yetu imebarikiwa na Roho Mtakatifu, haijabarikiwa na mwenyekiti wa chama wala haijabarikiwa na kiongozi yoyote. Na ni ndoa ambayo kwa kweli tu wana siasa tusio wana siasa, ni ndoa ipo.
Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.